Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Daniel Sillo amewataka wananchi kufuatilia vitambulisho vyao vya NIDA katika ofisi walizofanyia usajili pamoja na kuwataka wananchi kwenda kuhakiki majina na viambata muhimu, kwani ni vibaya kufanya udanganyifu katika usajili. Ameyasema hayo leo baada ya ziara fupi ya kukitembelea kituo cha uchakataji wa taarifa za NIDA jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo ni ziara ya kawaida kabisa ya kuangalia jinsi kazi inavyokwenda, na tumetembelea eneo hili na kuona kwamba kazi inakwenda vizuri, kila kitengo kimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba huduma hii muhimu kwa Watanzania inafanyika vizuri. Huduma kwa maana ya kwamba uzalishaji wa namba, lakini pia uzalishaji wa vitambulisho vya taifa ambavyo ni muhimu sana kwa huduma mbalimbali za kiuchumi, lakini pia na huduma za kijamii. Tumepita, tumeona kazi inafanyika vizuri kwa kila kitengo kama nilivyosema. Kwa hiyo niwapongeze mkurugenzi mkuu wa NIDA kwa kazi kubwa ambayo umeanza kuifanya toka umeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Nichukue nafasi pia kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata vitambulisho hivi vya taifa. Utakumbuka miaka miwili nyuma kidogo kuna changamoto ya upatikanaji wa vitambulisho vya taifa, lakini Mheshimiwa Rais alitoa fedha takriban bilioni 42.5, bilioni 42.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale Watanzania wote ambao wamepata namba za utambulisho, waliotambuliwa na kusajiliwa, sasa wanapata vitambulisho vya taifa. Na hili limepelekea sasa kuanzia mwezi Septemba mwaka 2023 tumeanza kuwa na uzalishaji mkubwa sana au mass production ya vitambulisho vya taifa ambavyo vimezalishwa vya kutosha kuanzia kipindi hicho mpaka sasa, na tayari vilivyozalishwa vyote vimeshasambazwa. Vitambulisho takriban milioni 20 vimeshasambazwa kwa wananchi mbalimbali hapa nchini na vimegawiwa kwa wananchi, lakini bado kuna baadhi ya vitambulisho pia havichukuliwa na wananchi. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana Watanzania wote ambao tayari wameshapata vitambulisho kwenda kufuata vitambulisho katika maeneo yao waliojisajili. Na katika hili nipongeze sana Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, mtendaji mkuu na wafanyakazi kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba sasa wamechukua hatua, kwa sababu kuna malalamiko ya wananchi kwamba vitambulisho havipatikani, lakini vitambulisho vimeshazalishwa, viko kwenye maeneo yao. Sasa jambo lililofanyika, na ndio maana napongeza mkurugenzi, ni kwamba wameanza sasa kuandikia message wale wote ambao vitambulisho hawajachukua. Wataandikia message kwenye simu zao za mkononi kuambia vitambulisho vyao viko kwenye ofisi gani na wakachukue ndani ya muda gani. Kwa hiyo tuchukue nafasi sasa kuomba Watanzania wote wale ambao hawajachukua vitambulisho vyao watapata message kwenye simu zao za mkononi, na hii itapelekea sasa kwenda kufuata vitambulisho vyao na kumaliza kilio cha muda mrefu cha kusema kwamba vitambulisho vyetu havijawa tayari. Lakini katika ziara yangu hii pia nimegundua kwamba yako malalamiko, watu wanasema vitambulisho havipatikani kwa wakati, lakini pia wako wenzetu Watanzania wenzetu ambao wanajisajili zaidi ya mara moja, na hii imekuwa changamoto. Mtu leo amejisajili kwa jina hili, kesho anabadilisha jina moja. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana kwa wenzetu wanaohakiki. Na tukumbuke ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, vitambulisho vya taifa ni usalama wa taifa. Kwa hiyo lazima tujiridhishe na kuhakikisha kwamba tunatoa kitambulisho kwa yule anayestahili. Kwa hiyo changamoto hiyo pia tumeona, lakini wenzetu kama NIDA wanafanya kazi vizuri sana kuhakikisha kwamba wale wanaostahili kupata vitambulisho wanavipata. Kwa hiyo tunapokuwa na zoezi la uhakiki lazima tutumie muda kidogo ili kujiridhisha kwamba tunapata vitambulisho hivyo. Lakini tutoe wito kwa Watanzania wote, wale wote wanaotaka vitambulisho wahakikishe kwamba unapeleka taarifa zilizo sahihi zinazokuhusu, ili sasa usilete usumbufu na upate kitambulisho chako kwa wakati.
Ni kweli kama zungumza, tumekuwa na changamoto nyingi ambazo wakati mwingine zinaletwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe, unapofikisha miaka 18 jitahidi kutembelea kituo cha uandikishaji, kwa sababu tumekuwa na tatizo inapotokea swala la ajira au kwenda chuoni, tunakuwa na ile mass, watu wanarundikana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inatuia vigumu wakati mwingine kuweza kutekeleza. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini ombi jingine, tuna online. Tutatoa namba yetu ya kwenye mtandao ambapo inakuwa ni rahisi ukirejista, ukijisajili kwenye mtandao inakuwa ni rahisi unapokwenda kwenye kituo ni kwenda kupiga picha, na hiyo inapunguza mlolongo wa watu kukaa kwa muda mrefu. Lakini pili, baada ya kuona kilio hiki, wataalamu wangu pamoja na mamlaka tumeanzisha utaratibu ambao umeanza toka juzi. Vitambulisho vyote tumevikusanya kwa sababu vingi vilikuwa katika ofisi za kata, na ambapo kuna wakati mwananchi anaenda anaambiwa kitambulisho hakipo. Kutokana na hilo tatizo, tumeweka mfumo ambao vitambulisho vyote ambavyo havijachukuliwa na hasa wale wenye namba, tunaandika message.
Kila mtu atapata kwenye message. Nafikiri tukijaribu kutembea kuna baadhi ya mpaka jana tulikuwa na wilaya 87 kati ya wilaya 153. Kwa hiyo mpaka tarehe 31 tunahakika kwamba vitambulisho vyote vitakuwa vimeshachukuliwa. Tuwaombe Watanzania wote, baada ya kulalamika twende, na itakapotokea tatizo tuna namba ambayo tumezitoa, mwananchi apige simu moja kwa moja kwangu mimi kama mkurugenzi mkuu, na litaweza kutatua tatizo hilo.